Bado kazi hii tutaimaliza hata kama ni kwa muda mfupi namna gani, tutafanya innovation, tutamaliza, halafu ndo yani kwamba mawazo ya kwamba kazi hii italala, hayo hapana. Ndugai akiwa hayupo atakuwepo mwingine, kazi hii itaisha. Si lazima iwe kwa muda ambao tumejipangia mpaka tarehe 30 Juni, vyovyote itakavyokuwa, lakini sisi hawa hawa tutashauriana, kazi hii itaisha. Kwa hiyo tunapokea kila aina ya ushauri. Ni waombe tu wenzetu serikalini, tulikubaliana kwamba itafutwe siku lije lielezwe bunge mambo yanayohusiana na hili jambo, yakiwemo yale ambayo waheshimiwa mmeyazungumza, na kwa maana hiyo tusaidiane kuona namna gani tunaenda kwa pamoja. Katika maeneo mengine tulipaswa labda tuunde kamati maalum ya ufuatiliaji ambayo serikali inakuja kujibu, inakuja kutoa maelezo kwa maana ya oversight. Maana ile role ya oversight ya bunge bado iko pale pale, lakini tumeona haina sababu, viongozi wako busy sana na jambo hili, kuanzia Mheshimiwa Rais mwenyewe, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Afya, mawaziri wote, wakuu wa mikoa, everybody anahangaika na jambo hili. Kwa hiyo tumeona tuwaache wakimbia na jambo hili, lakini at some point wafike hapa watueleze, na haitakuwa mara moja, labda baada ya hapo watatueleza tena, watatueleza tena na kadhalika. Na hakika hilo Chief Whip na wenzake serikalini wanajipanga. Kwa upande wetu niseme tu, kwa mbunge yeyote anayejisikia vibaya katika dalili mojawapo ya zile au kadhaa katika zile ambazo zinatajwa mara kwa mara, usisite kutuarifu, usisite kabisa, na ikiwezekana fanya self isolation, anza kufuata utaratibu ule na ripoti katika mahali pa huduma ya afya kwa haraka, kianzia labda na kituo chetu cha afya au mahali pengine popote, ili uanze kupata huduma. Usisite. Masuala ya kuhusu utaratibu hayo niachieni mimi, hayana wasiwasi kabisa. Msiwe na wasiwasi, yani mtu asijilazimishe kuja hapa huku akiwa hajisikii vizuri kwa sababu tu anaona kwamba sasa itakuwaje kuhusu utaratibu. Masuala ya utaratibu tunazingatia. Mwisho, kama mnavyofahamu, mbunge mwenzetu Mheshimiwa Rwakatare amefariki, taarifa zote mlikishapewa. Tunaendelea na mawasiliano na familia kama ilivyo utaratibu, kama ilivyo ada. Katika mazingira ya sasa, kwa kawaida huwa mbunge akifariki kipindi ambacho tuko bungeni huwa tunaacha kikao kimoja, na hilo tulifanya jana, lakini pia huwa tunafanya mpango wa kumleta mwenzetu katika mazingira ya bunge, huwa tunawaaga na baada ya hapo wanapelekwa katika mahali pa nyumba yao ya milele. Lakini mazingira ya sasa hayaruhusu kufanya zoezi hilo. Kwa hiyo tutaweza kumleta mwenzetu hapa kwa sababu ya hali halisi mnayoiona. Maelezo mengine tutayapata kesho baada ya kuwa tumemaliza mazungumzo kati ya ofisi ya bunge na familia ya marehemu. Wakati huo serikali nao wakijiandaa katika kutusaidia pale ambapo tunaweza tukaomba msaada wowote unaohitajika. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo basi, naomba kwa muda huu mnikubalie kwamba tuendelee na programu iliyopo. Niwahakikishie tena, tunajali sana maisha yenu, tunajali kweli kweli. Hakuna hatua tutaacha kuchukua tutakayobakiza kuichukua katika kuwakinga na janga hili, katika kuwalinda. Na waomba na nyinyi mbebe wajibu wa kuelimisha wapiga kura, wa kuelimisha familia, na nyinyi wenyewe mjizuie katika maisha ya mazoea mliokuwa nayo. Mwisho kabisa, nimshukuru Chief Whip wa upinzani kwamba hata kabla hajaja tukaongea kama alivyosema majuzi, hotuba ya leo mtaiona hata nyinyi wenyewe, kwa kweli na mabadiliko makubwa sana. Sasa inakuja kibajeti bajeti, kiuchambuzi kama inavyotakiwa. Mheshimiwa Heche, hongera sana. Haya ndio mambo, hatukukatazi. Heche katupiga kweli kweli mle, lakini jinsi alivyoteremka ndio ile kibajeti bajeti.
Sio mtu anaandika kama gazeti la kama ilivyokuwa kule nyuma. Nafikiri it's a good change. Hilo na wacommend kabisa. Tuendelee hivyo hivyo. Mtaona tunakwenda vizuri. Asante sana. Kwa hiyo saa moja kwa moja naomba nimuite Mheshimiwa Waziri.